Wewe kama ulipewa mamlaka, baadaye tutakayemlaumu kwenye historia sisi wanasiasa tutarudi kuangalia nani kaponza mpaka Karatu rais kapata kura 10.
Mhm.
Tutaenda kutathmini, lakini tutakuta kumbe ni tatizo la maji.
Mhm.
Nini kilitokea? Huyu waziri kamdanganya rais.
Mm.
Sawa?
Naam.
Anaweza kuonekana kuwa mchapakazi mzuri. Na bahati nzuri huyu waziri mimi niliongea naye mwenyewe, nikamweleza hali halisi, alikaenda Karatu, akazunguka, akanipigia simu, "Dokta, nimeona hali halisi, ule mradi hauwezi kuchezewa."
Mhm.
Lakini cha ajabu, labda nikupe siri tena.
Naam.
Unajua serikali zinapita, hawajui
Mm. Unahisi tatizo ni nini? Ni namna labda ambavyo wanapatikana wasaidizi wa rais? Umewahi
wanavyopatikana wasaidizi wa rais, wanataka kujipendezesha kwa rais, hawajiamini wenyewe, hawafanyi utafiti, wanakurupuka.
Mm.
Yako mambo mengi tu hapo.
Naam.
Kwanza sheria haimruhusu kuunganisha. Yeye waziri hana mamlaka hayo kisheria, hana mamlaka.
Mm.
Sheria inatamka wazi, hana mamlaka. Na kanuni zimetungwa na wizara hiyo kufuatana na sheria, kanuni zinatamka hana mamlaka, lakini waziri amesimama jukwani anatoa tamko.
Mamlaka.
Hiyo utaita nini?
Tatizo.
Labda tatizo la kutokupelekwa shule. Faida ya wananchi ni nini kwenye hizo bilioni 19?
Milioni 19 zile.
Faida ni kutegemea kwamba kutakuwa kutoka kwenye kila chama sera na mipango mizuri ambayo ita challenge chama tawala, ili hata kama itachukuliwa na chama tawala, zikienda kutekelezwa, anayenufaika na matunda bado ni wananchi wa Tanzania.
Mwananchi, naam.
Ndio faida pekee kutoka kwenye vyama vingi.
Mm.
Hakuna vyama vingine.
Naam.
Faida nyingine ya pembeni tu ni kwamba chama hakitalala kwa sababu anajua kuna mbwa fulani anapiga kelele.
Yupo, naam.
Mbwa akipiga kelele kwenye nyumba yako hutalala.
Mm.
Kwa hiyo vikipiga kelele seriously, lakini sio kama kitu ninachokiona saa hizi. Kuna vyama ambavyo ni kama unaona kabisa vimepangwa kama ilivyokuwa wakati wa Mobutu.
Viko kimkakati.
Viko kimkakati, hiyo ndio lugha ya Tanzania, lakini viko kimkakati maana yake nini?
Mm. Eh.
Maana yake vimepangwa kuibeba chama fulani.
Mm.
Sasa huu ni upuuzi wa kisiasa. Na wale wanaokubali mbele ya Mungu, kwa sababu utadanganya hapa duniani, mbele ya Mwenyezi Mungu watapata laana, kwa sababu wananyima wananchi walio wengi manufaa ya taifa lao.
Mm. Kuna mtu alisema tatizo njaa, dokta, tutakula wapi? Alafu unaletewa mpango huu hapa, bajeti hii hapa.
Sasa hiyo njaa una hiari ya kuchagua. Kwa sisi ambao wewe umesema ni Mkristo, sina hakika kwenye madhehebu yote, lakini kwa wewe Mkristo naamini njaa ya miaka 60, 70, 80, 100, alafu baadaye ukaenda moto wa milele kule huko, baada ya kama kuna kitu kinaitwa moto wa milele, mimi naamini upo. Nikaenda kuteseka kwenye ule moto kwa sababu nimewaumiza hao Watanzania wale wengi, kwa sababu nimeganga njaa yangu ya miaka 2 au 3.
Mm.
Sasa ni kupima hiyo njaa ina manufaa gani kwako, itakulindaje?
Kiasi gani? Naam.
Ndio maana mimi wanacheka tu, hata mimi wakisema Dr. Slaa kapewa sijui nini fungu la fedha, kaonjeshwa asali.
Mm. Mwonjesho asali.
Hiyo asali itanilinda mpaka lini? Nina miaka 20 labda ikibaki, ikizidi labda 30 tuseme, Mungu akinijalia.
Mm, nakujalia.
Pale ambapo hata kutembea siwezi tena, nitakuwa natambaa, sio?
Mm. Mm. Mm.
Lakini ile nyingine haina kipimo, maana yake kule maisha baada ya hapo ni umilele.
Umilele, naam.
Sasa nimeonja asali hapa, imenifikisha tu hapa, kule umilele mrefu niko motoni.
Unaenda kutaabika. Mm.
Sasa faida yake nini? Ile asali imenisaidia nini?
Mm.
Kwa mtu makini atalinda hiki mnachotaka kunipa itanipeleka wapi?
Mm.